DISCLAIMER. Okay, wapenzi wa Crypto Educator, karibuni tena katika channel mpendwa. Ni siku nyingine tena tumekutana hapa mbele yenu kwa ajili ya kuendelea na mafunzo ya cryptocurrency, masuala ya pesa mtandao. Kama kawaida, kama wewe ni mgeni kwenye hii channel hujasubscribe, hakikisha unabonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele kisha neno all. Kwa kufanya hivyo utakuwa unapata notification ya kila video mpya ambayo ninaipost kwenye hii channel, na tayari kama ni subscribe au umesubscribe kwenye hii channel, usisahau kucomment, kulike na kushare hii video kwa wengine ili na waweze kupata mafundisho haya. Sasa kama kawaida, leo hapa tuko kwenye hii exchange ya Binance kama mnavyoona hapa. Nipo kwenye exchange ya Binance. Sasa hapa kwenye exchange ya Binance leo tunataka kufundisha somo ambalo watu wengi wamekuwa wakiniuliza, wengine wananiuliza, wananipigia simu, wengine wananitumia message kwenye WhatsApp kwamba tunawezaje kuzipata coin au token ambazo bado hazijakuwa listed katika exchange ya Binance, lakini zinalistiwa, kwa sababu mara nyingi waga tunakuja kuona tukibofya hapa neno new, unaona hapa unaweza ukaona countdown inaandikwa kwamba kuna token mpya fulani itakuwa listed muda fulani fulani siku fulani, umeona? Kwa sasa mtu anataka ajue ile token anawezaje kuipata ile token kabla hata Binance hawajatangaza zoezi la kuilisti. Sasa hapa kwenye Binance wameongeza hiki kipengele ambacho ni kipengele kizuri sana ambacho kinawezesha kitakuwezesha wewe, umeona. Kwa hiyo kwenye Binance hapa kuna kipengele kipya kimeongezwa kinaitwa Alpha. Alpha ni nini? Tutakwenda kuona hapa. Tega sikio lako. Alpha hizi ni project ambazo exchange ya Binance inazifuatilia, sawa, inazifuatilia na ikiona project hizo zinafanya vizuri, basi token hizo zinaweza kuwa listed kwenye hii exchange ya Binance. Kwa hiyo hapa sasa ni kiasi chako ya wewe kuweza kuangalia project moja baada ya nyingine na kuweza kuifuatilia, na kama tunavyoona hapo kwenye Binance Alpha, hii Alpha unaona hapa kuna all, manake wanakuletea hapa token za katika network zote. Kuna initial, hizi ni zile token ambazo zinatolewa kama initial coin offering, kama airdrop. Alafu hizi hapa ni zile project ambazo zinatoa project token kama vile ambazo ni airdrop token zinatoka kama airdrop, ndo hizo hapo wameziweka hapo na wameweka katika category mbalimbali. Unaona hapo kwa mfano kama hii RDO ipo katika network ya Binance Smart Chain, hii hapa Binance ya Ethereum na hizo nyingine. Kwa hiyo unaweza ukaangalia wewe unataka kufuatilia token iliyopo kwenye network ipo. Ukija kwenye BCS ambayo ndo Binance Smart Chain, utaona token zao hapo zipo. Nikipiga moa zitaweza kufunguka na unaona hapo token hizo. Hizi ni zile token ambazo exchange yani zinafuatiliwa au zipo katika project ya Binance Smart Chain ambazo zinafuatiliwa ili endapo ikitokea kama zitafanya vizuri, basi zinaweza kuwa listed moja kwa moja, zinaweza zikaingia kwenye soko hili la Binance. Kwa hiyo unaweza ukazifuatilia hapa we mwenyewe kusoma, kuangalia kama tunavyoona kwenye hii BCS hapa kwenye category ya BCS tunaona kuna baadhi ya token zimeshuka, umeona, na kuna nyingine zinapanda kama hivyo, umeona. Ukija pia kuna token za Ethereum unaweza ukaziangalia zile Binance Alpha ambazo ni za Ethereum ambazo exchange ya Binance inatarajia kuja kuzilist hizo project kwenye hii exchange yao. Umeona kuna zipo token za Solana unaweza ukazifuatilia. Hizi zote unaziona bado hazijaingia kwenye hii exchange ya nini ya Binance, umeona kwenye Base, umeona unaweza ukazifuatilia hapo na kuona kuna Sonic pia network mpya, kuna network ya Sui, umeona utaona token zao ambazo zipo. Kwa hiyo ni kiasi cha wewe kuja kufuatilia na kuona. Kwa hiyo hili ndo somo ambalo nimeona nifundishe kwa wale ambao walikuwa wananiuliza nawezaje kuipata token kabla haijaingia kwenye exchange ya Binance. Basi kwa namna hiyo unaweza ukaja hapo ukafuatilia, na huku pia una uwezo wa kuinunua hii token kwenye exchange ya Binance, umeona. Lakini utakaponunua itakuwa ipo kwenye Alpha Wallet, itakuwa kwenye Alpha Wallet. Kwa hiyo inasubiria endapo kama utapata bahati ya kuinunua token kama hiyo ikiwa hivi imeshuka na ikanunua na ikaupata bahati ya kuwa listed, basi unaweza ukatengeneza hela nzuri sana, kwa sababu assume token kama hii labda inakuja kuwa listed kwenye exchange ya Binance na umeinunua na masifuri hii, Na wakati wanailist basi unaweza ukatengeneza hela ndefu, kwa sababu mara nyingi tunajua token inapokuwa listed kwenye exchange ya Binance huwa ina pump sana kwa asilimia nyingi. Kwa hiyo kama uliwekeza $100 au $50 kwenye hiyo token, $100 au $50, unaona kwenye hiyo token unaweza ukashangaa unapiga mpaka $900 ikaenda mpaka $1,000. Haya ni makadirio tu, lakini sio uhalisia. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe unaweza ukaangalia token gani unaweza ukainunua ukaifuatilia. Kwa mfano kama hii Mongo, unaona unaweza ukaja ukapiga pale kwenye info, ukaweza kupata taarifa zake, ukaangalia token hii imekuwa audited na nani, umeona vitu kama hivyo. Ukipiga info watakuonyesha info ni nini. Kwa hiyo unaweza pia ukaja huko ukafuatilia link hizo kwenye website yao, official website. Umeona unaweza ukafuatilia kwenye Twitter kwa ajili ya kuweza kusoma zaidi, umeona, ili kuijua hiyo token. Umeona OPA auditor ameipa hiyo token vipi, umeona risk analysis wamekuandikia hapo hiyo token iko namna gani. Kwa hiyo hili ndo somo ambalo nimeona niwaelezee kwa leo, na zipo katika network tofauti tofauti. Kwa hiyo mwenyewe unaweza ukafuatilia, ukiona token nzuri, ukipata bahati ukabahatisha token ukainunua ukahifadhi, na ikatokea hatua exchange ya Binance wameilist, basi unaweza ukatengeneza pesa ndefu sana. Asante sana kwa kunisikiliza, nawatakia siku njema. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Na kama unataka kujisajili kwenye exchange ya Binance bado hujajisajili, zipo video kwenye hii channel zinaonyesha jinsi gani ya kusajili exchange yako ya Binance, na pia vile vile link iko chini ya video description. Asante sana na watakia siku njema.